Shirikisho la Soka Tanzania TFF limekata rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania kupinga kurudishwa madarakani kwa aliyekuwa makamu wake wa rais Michael Richard Wambura. Katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema kimsingi wao kama shirikisho hawaamini kwa mambo ya soka kupelekwa mahakamani.
Sisi ni waumini wa kufuata sheria, na ndio maana tulipokuwa taasisi imepelekwa mahakamani, sisi tulipeleka wakili kujenga hoja kwamba mpira haupelekwi mahakamani. Ndio ilikuwa hoja yetu ya msingi. Kwa maamuzi yakatolewa, tukapokea hukumu mwanasheria, tulipokea hukumu na kama binadamu yoyote yule anapoona hajatendewa haki, hatukubaliana na maamuzi, kwa hiyo tumekata rufaa. Hii ni notice ya kukata rufaa. Tunawakilishwa na wakili msomi Alex Mgongolwa. Tunasema tutaendelea kusimamia haki, tutasimamia katiba ya TFF kama ambavyo tumekubaliana na mikataba ya kimataifa kwa maana ya FIFA na CAF kwenye kuendesha taratibu za mpira wa miguu.
Wakati huu ambako ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea, TFF imesema kuanzia sasa mapato ya viwanja vyote kunakopigwa mechi za ligi kuu zilizo chini yake yatasimamiwa na halmashauri za sehemu husika.
Tumekuwa na vikao vya mara kwa mara, na wiki iliyopita mkurugenzi wa fedha wa TFF alikuwa Dodoma. Tumekubaliana na TAMISEMI kupitia halmashauri zote Tanzania ziwe zinakusanya mapato ya mpira wa miguu wakati tunatafuta suluhisho la kudumu, kwa sababu ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kwamba tuwe na mfumo wa elektroniki kwenye vyanzo vyetu vyote vya mapato, na sisi kama TFF tumo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo ni lazima tufate maagizo ya mkuu wa nchi. Kwa hiyo tumeanza na tumefika pazuri.
Ili kuweka ufanisi zaidi wa kiutendaji, TFF imesema itaendelea kuiwezesha bodi ya ligi Tanzania TPLB ili iweze kujitegemea zaidi kwa kila kitu katika siku zijazo.
Sasa hivi mimi na zaidi ya mwaka mmoja ofisini, moja changamoto kubwa ambayo naiona kubwa kwenye ligi ni pamoja na hiyo issue ya ratiba. Kwa hiyo inawezekana bodi ya ligi na yenyewe ilikuwa haina resources za kutosha, maana kuna resources nyingi, rasilimali fedha, rasilimali watu, lakini nimeona kuna mabadiliko kidogo kwa maana ya kuongeza rasilimali watu, lakini vile vile itawasaidia kwa ajili ya kutafuta fedha zaidi. Na sisi TFF tumekuwa tuko wazi kwamba bodi ya ligi inapoelekea inapaswa kwenda kuwa independent, inapaswa kwenda kuwa kampuni isimamie ligi yenyewe. Kwa chochote ambacho kinafanyika, asilimia kubwa tumewaachia bodi ya ligi waweze kujiendesha. Na of course unapoongelea bodi ya ligi unaongelea vilabu vyenyewe ambavyo vinashiriki ligi kuu. Kwa hiyo nasema ni muhimu sasa kwa vilabu kupitia chombo chao kuhakikisha kwamba vinatatua changamoto zote zile na kufanya tunakuwa na ligi yenye ushindani.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.